Na mtazamaji wangu, happy new week na tumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Kiongozi wa upinzani nchini Tanzania na mwenyekiti wa chama Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu ataendelea kuzuiliwa huku kesi yake ya uhaini ikiahirishwa kwa mara nyingine. Mahakama Kuu ya Mkazizi Kisutu jijini Dar es Salaam imeweza kudai kwamba kesi yake Mheshimiwa Tundu Lissu itakuwa ikisikizwa kwa mara nyingine tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2025. Leo hii ikiwa ni tarehe 11, ikiwa imeweza kusalia siku mbili kesi yake Mheshimiwa Tundu Lissu kusikilizwa kwa mara nyingine. Mtazamaji wangu, kwa njia moja ama nyingine ni afueni kubwa, ushindi ukiendelea kukaribia kwake Mheshimiwa Tundu Lissu. Ila mtazamaji wangu, kwanza kabisa ningependa uweze kuchukua sekunde yako moja kwa hiyo hapo kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Pia ni vema iwapo utaweza kulike video zetu. Sasa mtazamaji wangu, kuna sababu 10 ambazo zimeweza kuorodheshwa asubuhi ya leo zikilenga na kudhamiriwa jinsi ambavyo Mheshimiwa Tundu Lissu ataweza kujiondoa katika mikono ya serikali ya awamu ya sita na kuendeleza alichoweza kukianzisha dhidi ya serikali hiyo ya awamu ya sita. Vile vile kufanikisha alichokuwa ameweza kuomba Watanzania waweze kuzingatia kabla ya wao kushiriki katika uchaguzi wa mwaka 2025. Naam, kwanza kabisa sote tunazidi kutarajia Mheshimiwa Tundu Lissu tarehe 13 baada ya kushinda kesi yake ya uhaini dhidi ya serikali ya awamu ya sita kuelekea katika afisi kuu za Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka ili aweze kuchukua fomu kikamilifu, na pia wafuasi wake wengi wanatarajiwa kujitokeza kwa idadi kubwa. Vile vile mtazamaji wangu, ushahidi wa kutosha iwapo hautaweza kutolewa dhidi ya kesi hiyo yake Mheshimiwa Tundu Lissu, basi kutakuwa hakuna udhibitishaji wowote ule dhidi ya kesi ya uhaini aliyokuwa ameweza kushtakiwa na serikali ya awamu ya sita. Vile vile mtazamaji wangu, kuna uwakilishi bora wa kisheria. Sote tumekuwa tukishuhudia Mheshimiwa Tundu Lissu katika kesi hii ya uhaini amekuwa akisimama yeye na kujitetea, ijapokuwa kuna mawakili wengine ambao wamekuwa wakisimama naye. Hivyo basi, iwapo katika kesi hii itakayokuwa ikisikilizwa tarehe 13 mwezi huu wa 8, iwapo kutakuwa na uwakilishaji bora ama vyema kwa njia moja ama nyingine, huenda akaweza kuibuka kuwa mshindi. Vile vile mtazamaji, kuna shinikizo la kimataifa. Hivi sasa sote tunafahamu kwamba mabalozi wengi wanazidi kumulika kesi hii itakayokuwa ikisikilizwa tarehe 13. Kwa njia moja ama nyingine, ingependa ushindi kwake Mheshimiwa Tundu Lissu uweze kupatikana kwa ajili ya kuendeleza kampeni zake za uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Mtazamaji, pia kuna kushinda imani ya umma. Sote tunafahamu kwamba Watanzania wengi hivi sasa wanaamini kile ambacho serikali ya awamu ya sita inazidi kukifanya kwa kumshikililia Mheshimiwa Tundu Lissu sio vyema kabisa, kutokana na Mheshimiwa Tundu Lissu kuwa na jukumu la kupiga kampeni na rali zake dhidi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Vile vile mtazamaji, haki za kikatiba kwa njia moja ama nyingine, mgombea yoyote yule wa urais katika uchaguzi ukiwa unakaribia isingekuwa vyema iwapo ameweza kuwekewa kikwazo chochote kile. Sote tunafahamu kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu kuwa mikononi mwa serikali ya awamu ya sita ni kikwazo kikubwa kwa yeye kushindwa kufanikisha rali na kampeni zake dhidi ya serikali hiyo ya awamu ya sita inayozidi kujitayarisha kwa mara nyingine kuingia afisini kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Vile vile mtazamaji, kuna uwazi wa mwenendo wa kisiasa. Katika vyombo vya habari vimekuwa vikifuatilia kesi hii yake Mheshimiwa Tundu Lissu kwa muda, na wangependa kwa mara nyingine wapewe uhuru kupeperusha kesi hii itakayokuwa ikifanyika tarehe 13 mwezi wa 8, kwani jambo hilo litakuwa likionyesha habari hiyo kikamilifu, kufahamisha wafuasi wake Mheshimiwa Tundu Lissu kinachojiri huko mahakamani. Vile vile mtazamaji, kuna Kuna historia ya kisiasa zinazozidi kufanana kwa njia moja ama nyingine. Mheshimiwa Tundu Lissu kiti cha urais huenda hataweza kukipata kwa njia rahisi. Hivyo basi anazidi kupitia changamoto zote hizi kama baadhi ya viongozi walioweza kupata madaraka ya juu kwa njia isiyokuwa rahisi kamwe. Vile vile mtazamaji, kuna ubadhilifu wa hoja za upande wa uteuzi wa urais. Sote tunafahamu kwamba iwapo katika viongozi wa serikali ya awamu ya sita hoja zao zitaweza kukinzana kwa njia moja ama nyingine na kile ambacho mahakama itaweza kuitisha, basi itakuwa nafasi bora kwake Mheshimiwa Tundu Lissu kuibuka kuwa mshindi kwa kesi hiyo. Vile vile mtazamaji, kwa njia moja ama nyingine, mashahidi wa kuaminika. Kinachozidi kusubiriwa hivi sasa katika kesi hiyo ya uhaini yake Mheshimiwa Tundu Lissu ni mashahidi wa kuaminika ambao waliotangaziwa awali ya kwamba ulinzi wao uweze kuimarishwa, wakitarajiwa kuwasilishwa ili kuzungumzia kesi ya uhaini iliyokuwa imeweza kushtakiwa dhidi ya Mheshimiwa Tundu Lissu. Mtazamaji, kwa njia moja ama nyingine, kama nilivyoweza kukufahamisha awali, ufuatiliaji wa vyombo vya habari, habari kupeperushwa moja kwa moja kwa ushirikiano la wazi. Sote tunafahamu kwamba wengi wafuasi wake Mheshimiwa Tundu Lissu huenda kawa na uoga ukaelekea huko katika koti ama katika mahakama kusikiliza kesi hiyo. Hivyo basi vyombo vya habari vitakuwa tegemezi kubwa kwa wao kupeperusha habari za moja kwa moja katika mitandao ya kijamii. Mtazamaji, pia kuna jambo ambalo wengi wamekuwa wakiliunga mkono, nguvu ya hoja za kisheria. Kwa njia moja ama nyingine, kitakachokuwa kitaamuliwa katika usikilizaji wa kesi tarehe 13, basi iwapo mahakama itaweza kumwachia huru, basi kwa njia moja ama nyingine Mheshimiwa Tundu Lissu hatakuwa akipatana na upinzani wote ule kutoka katika serikali ya awamu ya sita kutokana na mahakama ya taifa kumwachia huru. Mtazamaji, kuna matakwa ya mashirika ya kitaifa. Juzi kati sote tuliweza kushuhudia mataifa ya kigeni kuingilia kati kesi hii yake Mheshimiwa Tundu Lissu. Hivyo basi wakidai ya kwamba iwapo kesi hiyo haitaweza kumalizika katika taifa la Tanzania, iweze kupelekwa katika mataifa ya kigeni ili haki iweze kupatikana kwa mara moja, ili Mheshimiwa Tundu Lissu kuendeleza uhamishaji ama kuelimisha kwa raia wote wa Tanzania jinsi gani ambavyo waweze kupiga kura, kiongozi gani sahihi na ni nani kiongozi sahihi, na wala wasiweze kurejelea makosa yaliyoweza kufanyika katika uchaguzi ulioweza kupita na kusababisha hakuna maendeleo yoyote yale yaliyoweza kufanikishwa na serikali ya awamu sita. Hivyo basi sio vyema iwapo wataweza kurejelea makosa hayo. Mtazamaji, pia kuna uchaguzi mkuu wa kihuru. Kwa njia moja ama nyingine, sote tunafahamu kwamba uchaguzi huu wa mwaka 2025 inafaa kuwa uchaguzi huru kutokana na katiba ya taifa la Tanzania. Hivyo basi, kwa njia moja ama nyingine, ni wakati mwafaka kwake Mheshimiwa Tundu Lissu kuachiwa huru ili aweze kugombea nafasi ya urais, azma ambayo aliweza kuitangaza kutoka hapo mbeleni. Vile vile mtazamaji, kwa njia moja ama nyingine, jambo ambalo limekuwa likisubiriwa na wengi ni makosa ya kiufundi ya upande wa mashtaka. Wengi wanaamini kwamba ijapokuwa serikali ya awamu ya sita kweli imeweza kumshtaki ama kumfikisha katika koti Mheshimiwa Tundu Lissu, makosa aliyoweza kumshtaki nayo ni jambo ambalo Mheshimiwa Tundu Lissu hakuwa na nia ya kulifanya katika serikali hiyo ya awamu ya sita. Mtazamaji, pia kuna shahidi wa kitaalam. Kwa njia moja ama nyingine, iwapo itaweza kujitokeza, basi wanaokuwa wakithibitisha hoja zake Mheshimiwa Tundu Lissu kwa njia moja ama nyingine ataweza kuachiwa huru, kwani ukweli mtupu ndio jambo ambalo mahakama itakuwa ikisubiri uweze kufanyika. Hivyo basi jukumu nzito likikabidhiwa viongozi wa awamu ya sita, je, Wataweza kuzungumza ukweli? Mheshimiwa Tundu Lissu yupo tayari kuzungumza ukweli, kwani yeye anafahamu sababu zilizoweza kusababisha yeye kupelekwa katika mikono ya serikali ya awamu ya sita ni aweze kuzuiwa kufanya uhamasishaji pamoja na kusii mfumo wa no reform no election kikamilifu kwa raia wa Tanzania. Sasa mtazamaji wangu, ni vema iwapo hapo utaweza kutuachia maoni yako kuhusiana naye Mheshimiwa Tundu Lissu kwa kesi hii itakayokuwa ikisikilizwa tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2025. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.